Naam, serikali kabisa kabisa, mamlaka kabisa kabisa inayojali utu, haki na ubinadamu wa watu wake. Yaani nazungumzia uongozi wa juu au mamlaka ya juu ya nchi hii, kama ingekuwa inajali utu, haki na ubinadamu wa watu wake, nadhani isingeweza kuhusika au isingekuwa inamsumbua mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini ukikuta serikali hii iliyopo au utawala huu uliopo unamsumbua mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ujue ni mamlaka au ni serikali ambayo haijali utu, haijali ubinadamu, haijali haki ya watu wake. Kwa sababu ukimtazama Mbarikiwa kabisa kabisa au ukimsikiliza kabisa kabisa maneno yake, unaona ni anaongea vitu ambavyo vina ubinadamu ndani, vina utu ndani, vina haki ndani, vina jambo, vina upendo ndani. Jambo usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine. Unavyotaka kutendewa wewe, basi uanze wewe kuwatendea wengine. Sasa ukiangalia maneno haya yanayozungumzwa ni kuonesha yanajali utu wa mtu, yanajali ubinadamu wa mtu. Lakini sasa ukikuta serikali hii au mamlaka hii inahusika kumtesa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, bila shaka haijali utu, bila shaka haijali ubinadamu, bila shaka haijali haki za watu. Maana yake inajali maslahi yake yenyewe, au inajali maslahi ya aliye juu, anajijali yeye, aikontroiji, aiendesheje nchi, anafanya kwa mapenzi yake yeye. Kila atakainuka kumwambia hapa papo sawa, basi huyu mtu aende gerezani. Si sawa. Pili, kwa sababu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ameuliza na anajaribu kuwauliza, kosa langu mimi ni nini? Kosa mpaka Mbarikiwa kufungwa, kosa mpaka Mbarikiwa kuteswa, kusumbuliwa vituo vya polisi, kwa sababu humo ndimo kwenye serikali, humo ndimo kwenye serikali. Kosa lake ni nini mpaka mnampeleka huko? Kosa lake ni nini mpaka mnamhangaisha huko? Unamuona ni mgonjwa, unamwambia ni lazima utasimama uongee. Sisi tu, yani wewe ili uwe huru Mbarikiwa Mwakipesile, labda uwe umekufa, labda uwe umekufa ndio tutaweza tukakuacha ukawa salama. Ni kuonesha serikali hii au mamlaka hii haijali utu wa watu wake. Mwambieni kosa lake. Wewe uliye juu, wewe uliye chini. Wa chini akiulizwa anasema tumetumwa na wa juu. Wa juu akiulizwa anasema waulizeni wa chini, wala hatujui, wala tulikuwa hatujui kama umefungwa. Ni kuonesha, hebu mwambieni mtu kosa lake, wapi amekosea, na watu wote, wananchi wote sisi tusikie, mchungaji huyu amekosa hivi, amefanya hivi ambavyo ni nje na uzalendo wa taifa hili, ni nje na upendo wa nchi hii. Mwambieni mtu kosa, kuliko kuwa mnamsumbua, mnamtesa eti kisa mna mamlaka. Na niwaambie kweli, mamlaka hii amkupewa, au uongozi huu mlivyopewa na wananchi, amkupewa ili muwatese watu wasio na hatia. Amkupewa ili muwatese watu wasio na hatia. Amkupewa ili muwatese watu wasio na hatia. Msimtese mchungaji ambaye hana hatia. Mbarikiwa hana kosa. Mbarikiwa hamna mahali ambapo unaweza ukasimama dhahiri ukasema mahali hapa Mbarikiwa ametupinga. Ametupinga, ametupinga kwa nini? Ukikuta mahali amekupinga mahali, ujue mahali hapo pana uovu, mahali hapo pana ubaya. Lakini anapoinuka mtu kuambia hapa hapapo sawa, basi mnamchukulia hatua ya kumfunga, mnamchukulia hatua ya kumsumbua vituo vya polisi. Mimi niwaambie, Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, pia ukitenda mabaya ni kwa ajili yako we mwenyewe. Msijizanie mko salama sana kwa namna yote ile ambayo mnaweza mkawa mnaunganisha taifa kuzunguka mkajua mtakuwa salama, au kwa namna ambavyo chama mnajaribu kutengeneza nguvu.